News as it is now. Don't be surprised. I'm here.
Mtazamaji, tuvuke sasa tuelekee katika eneo la Pwani, tukutane na shujaa wetu wa juma hili Amir Swaleh ambaye ni mwanzilishi wa kituo cha Alwalidain ambaye ananusuru wasichana na watu walioathirika kwa njia tofauti kule Mombasa. Tobias Chanji, zamu ni yako. Mtazamaji, kutoka kwangu sina la ziada, tukutane juma lijalo, Mungu akitujalia. Wikendi njema, kwa heri.
Na meli yetu ya Shujaa wa Wiki juma hili imetua katika kaunti ya Kwale na tupo katika mtaa wa Ganja la Simba ambapo tumetembelea kituo kimoja cha Ali Walidain, kituo ambacho kinahudumia zaidi ya Wakristo na Waislamu zaidi ya 1000. Wengi wanajipa shule hapa. Kwa mfano, kuna hospitali ya bure, kuna shule ya bure ambayo masomo ambayo yanapeanwa katika sehemu hii, na vile vile kuna msikiti ambao kwa wale ambao wamependa kwenda msikiti au kupitia sehemu ya msikiti, wale ambao wanasafiri wamepewa huduma hiyo ya bure. Kumbuka kuwa wengi wa watoto hawa zaidi ya 1000 ni wale ambao walikuwa ni wakurandaranda, kuna wale ambao waliokotwa na kuna wale ambao labda wamepitia shida kama vile za kulawitiwa na kubakwa, ili hali kuna wale ambao waliachwa na wazazi wao. Tunaelezewa kuwa wengine ni wale ambao wameathirika na gonjwa sugu la ukimwi. Shujaa wetu ambaye amehusika pakubwa labda kuwahifadhi watoto hawa na kuwasaidia mayatima hawa si mwingine ila Amir Swaleh ambaye ni wakili kutokea kaunti ya Mombasa, na hii leo akiwa shujaa wetu atakuwa anatujuza tu labda kwa nini aliamua kufanya huduma zote hizi kuwasaidia watu bila kuhitaji malipo yoyote.
Hapa ndio Al-Walidain Center, tuko na msikiti kwa barabara pale. Hapa tuko na madrasa iko na watoto 600, lakini ni day, na upande huu tuko na hospitali. So,
Naam, hii ni mojawapo ya shule ambapo wakili wetu au shujaa wetu wa juma hili Amir Swaleh amekuwa akisaidia watoto hawa kuendelea na masomo yao, lakini kwa sasa kwa tumemkuta, tutamuuliza maswali kadhaa ikiwemo labda kutupatia tu historia fupi ya kituo hiki, labda kituo hiki kilianzishwa mwaka upi na madhumuni yake yalikuwa yapi, na kwa sasa ni huduma zipi ambazo zinatolewa katika kituo hiki. Naam.
okay.
Shukran sana Swaleh, tumekutembelea juma hili la leo na tunaomba tu utuelezee labda historia ya kituo chenyewe. Kwa si rahisi mtu kuanzisha labda huduma kama hizi na hakuna malipo yoyote. Naam.
Kituo hiki kimeanza sasa kina kama miaka 5-6 hivi, na tumeanza kujenga msikiti na hii madrasa kusaidia local community, watoto wapate masomo ya madrasa. Pia tulijenga zahanati ndogo ambayo ilikuwa hapa.
Na labda ukituregesha tu nyuma ilikuwaje? Labda mwaka gani na kwa nini uliamua kuja hapa? Sababu naambiwa eneo hili lilikuwa hatari sana.
Eneo hili lilikuwa hakuna usalama kwa sababu watu walikuwa wakitumia mihadarati. Watalii walikuwa wakiletwa kutoka baharini wakipatiwa madawa za kulevya, pombe la mnazi, kulikuwa na magonjwa kila aina hapa. Kwa hivyo tukaona pengine tukija hapa tukiingia tunaweza kubadilisha mwelekeo wa community iliyoko hapa. Ndio tukaamua tununue ardhi hapa ili tuweze kusaidia watoto na kina mama ambao wameathirika sana kwa sababu ya bwana zao, watoto wao wa kiume wameharibika baharini kule.
Naam.
So kama miaka 6-7 iliyopita hivi ndio kituo kilianza, lakini kabla ya hapo tulinunua hizi ardhi zilizoko hapa ili kuja kuwasaidia hawa. So tumejenga madrasa hapa na msikiti kusaidia local community na zahanati ndogo ambayo iko hapa imefungwa sasa, tumejenga zahanati ingine sababu watoto hapa madrasa ni zaidi ya 600, na hii zahanati ilikuwa hapa ilikuwa ikiona watu kama 20-25 kwa siku. Ni bure, kila kitu ni bure, consultation, madawa, lab, lakini ikawa haitoshi, ikabidi tutafute ardhi ingine tukanunua, tukajenga zahanati mpya ambayo sasa hii mtaona tunaona watu 200 kwa siku na kila kitu ni bure. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Majina naitwa Salim Bakari, maarufu ni Ustadh Bilali.
Naam, Ustadh Bilali.
Naam, ndio naitwa Ustadh Bilali.
Naam.
Madrasa yetu hii inaitwa Alwalidain Islamic Center au Markazul Walidaini katika eneo hili la Ganja la Simba, na tushukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametupa uwezo takriban wanafunzi ambao kwamba tunawamiliki 544 katika sehemu hii kuanzia kidato cha baby class mpaka kufikiria standard 5.
Hiki ndio kituo cha zahanati ambayo tuko nacho hapa tukiwa pamoja na Bomu Hospital ili kufikisha kuangaliwa kwa wagonjwa bure. Kwa hivyo kwa sasa tunaona wagonjwa 200 kwa siku, kuanzia wakati wakija kwa usajili, wanaenda kwa daktari, wanapelekwa lab na mpaka mwisho wanapatiwa madawa bure. Kwa hivyo hapa kwa kituo hiki tumeungana na Bomu ili kufikishia services kama hizi kwa community ambao wengi ni hali zao si mzuri. Kwa hivyo matibabu yote hapa tunapata wagonjwa kutoka Tiwi, kutoka Lungalunga, kutoka Shimba Hills, Kikoneni, wote wanakuja hapa kwa sababu wanapata services nzuri na vile vile ni bure. Kwa hivyo wanaweza kupata vitu zote hizo kwa mahali pamoja. Registration inafanyika hapa. Salamu alaikum. Salam. Hapa kina mama walioko hapa wanafanya kazi kubwa sana ya kuwatrace wale ambao wamepatiwa madawa na hawaji kuchukua. So wanakwenda wanatafutwa together with local government officials, chifu, nani nani, wakipatikana wanarudishwa, wanaingizwa kwa system.
So unaenda wanaotafuta vijijini.
Kwa hivyo tunagharamia vitu zote hizo kuwatafuta wale wagonjwa wafike yani.
Na hapa pia tumemkuta Geoffrey Kawanga ambaye ni mmoja tu wa wahudumu wa afya katika kituo hiki. Labda tutuelezee shughuli yake zaidi ni ipi katika eneo hili.
Our lab, it is one of the best labs, ndio moja ya zile lab bora zaidi upande wa pwani.
Naam. Nikitaka kupima damu yangu, unajua mimi sijui damu yangu ni gani. Labda nikitaka kupima damu yangu nakuja hapa.
Sasa hivi nakupima, ndio, yeah,
Okay. Kuna mwenzangu pale nje alikuwa anataka pia kujua hali yake ya HIV.
mara moja.
Sawa. Haya, shukran, chapa kazi.
Drugstore ambapo kila wiki wanaleta madawa kutoka Mombasa, nanunua from different pharmacies, Medicel, Mombasa Surgical na KEMSA, ile shirika la serikali. Lakini KEMSA wao wanachelewa, uweka oda yako unapata baada ya kama miezi miwili, lakini bei zao ni nzuri kuliko mahali kwingine. So kila wiki tunaleta madawa. Hata jana nilivyokuja nimeleta madawa pia
Sasa haya madawa pia yanatolewa bure tu.
bure. Na hizi hizi dawa ndio utapewa Aga Khan Hospital, Mombasa Hospital. Sio ati kwa sababu ni bure tunanunua madawa pengine ni rahisi ama nini. Hizi dawa zote tunazoleta ndio zinatumika kwa mahospitali yote na tunanunua. Ambapo kama mimi ndio ingekuwa ni serikali ningeleta madawa hapa bure kumsaidia mwenye kuendesha mahali kama hapa, lakini nanunua
Sababu kama unanunua hapa na hizi pesa zote unatumia hapo, unaweza kuwa unatumia kama shilingi ngapi kwa mwezi ama kwa siku?
ni pesa nyingi sana. Maanake madawa kwa wiki kama 150,000 kwa wiki. Hesabu 200 patients, ukifika Jumamosi wewe ushaona 1000 patients in one week. Mtu ametoka Kikoneni, ametoka Shimba Hills, ametoka Msambweni na kuna hospitali kule ya serikali, lakini pengine hakuridhika, inabidi tuwasaidie na tikiti na chakula pengine wakati wa lunch. Sasa hizi ni vitu lazima tufanye kwa sababu watu wana shida.
Unajitolea.
Watu wanaanza kuja hapa kuanzia saa 11:30 asubuhi, wa tayari kuna watu wako nje pale, sababu kila kitu ni free. Huyu ni mkazi wa hapa, anaitwa Rama. Kama nilivyoeleza kwanza, hapa mahali palikuwa ni pabaya na vijana walikuwa si wazuri. Mmoja wapo ni Rama, lakini amekuwa rehabilitated completely, amekuwa mtoto mzuri sahii, anafanya kazi hapa kwetu.
Tupe hondo.
Palikuwa ni msitu kabisa.
Hata ilikuwa yani gari hapa zikipita watu wakipora huku wanapita na hii njia. Alafu huu msitu ambao ulikuwa hapa sana sana watu walikuwa wanajifichia kufuta bangi, kutumia hizi mihadarati, especially mimi mwenyewe nilikuwa natumia. Alafu pia na mwenzangu anaitwa Ismail naye pia alikuwa anatumia. Sasa ikawa hapa yani sisi kazi yetu ni kupora, kwenda kwa mabaa. Yani tukiingia mahali kila mtu anatoroka, wacha ngeta sawa.
Ni kupiga watu ngeta.
Yani unaweza kuingia mahali sisi tukavaa nguo zile za polisi, watu wanajua ni askari au kumbe hata sasa wale askari wenyewe wakija sisi tunatoroka. Kiingia mahali kama watu wanalewa, tunawamwalia, kama kwa mfano wamepika supu tunawamwalia, sisi tunaenda.
Nishafanyiwa hivyo, sijui ulikuwa ni wewe ama ilikuwa kwa Ukunda.
Sasa yani sisi ilikuwa yani hapa yani mpaka kiasi cha kwamba sasa hivi pamekuwa na hii hospitali, shule, orphanage, msikiti. Sasa sisi nasi tukaona hii hali sisi ni tubadilike.
Na ili kufanikisha shughuli yote hii katika kituo hiki, Amir Swaleh hayupo peke yake hapa, na mwanadada tu ambaye atazungumzia zaidi kuhusiana na mojawapo pia ya shule ambazo zinaruhusu tu wanafunzi kutoka jamii maskini kujihusisha na masomo katika sehemu hii, na masomo haya pia yakitolewa ya bure. Labda dada, tuanze na majina yako. Majina yako nani?
Kwa majina naitwa Fatma Bakthir. Mi ndio mkubwa wa hizi institution zote. Hapa tuko na shule kuanzia chekechea, klasi za chekechea mpaka darasa la tatu. Tunafuatilizia curriculum ya CBC. Mpaka sasa tuko na karibu wanafunzi 130 na walimu na wasaidizi kama 11 hivi, 12. Yeah.
Na kama ifika darasa la tatu, bila shaka mnapania labda kuwa na hadi darasa la 8 au la 7.
Vile tunafuatiliza hii curriculum mpya ya CBC, tutaendelea mpaka darasa la 6. So tunaenda polepole, hatutaki kuanza klasi zote yote kwa pamoja, tuta transition ile polepole.
Na tumewasili katika bweni la wasichana, na wengi tunaelezewa kuwa ni wasichana mayatima na wale wengine ambao wanahusika katika kesi kadha wa kadha, zikiwemo zile kesi za ubakaji. Lakini tu wacha tuzungumze na msimamizi wa eneo hili, bweni hili katika kituo hiki, aanze na majina yake na tuelezee tu kwa labda ni shughuli gani ambayo inaendelea hapa.
Kwa majina naitwa Hawa Wangechi Mwangi na mimi ndio meneja wa hili shirika la Rescue Center. Tunahifadhi wasichana na kuwalinda wasichana ambao ni mayatima na wasichana ambao wamepitia dhulma mbalimbali katika mitaa ama katika society yetu.
Ni wasichana kama wangapi hapa?
Hivi sasa na wasichana 75 ambao wamechanganyika kwa umri kutoka mwaka mmoja mpaka miaka 17.
Ni huduma zipi ambazo wanapewa?
Huduma ambazo tunawapatia ni kwa jumla ni huduma zote za kibinadamu, huduma za matibabu, huduma za ushauri, huduma za kuwahifadhi kwa jumla. Tunawapa nguo, tunawapa chakula, tunawapeleka shule, tuna shule yetu ambao tunawasomesha.
So hapa ndio tunaweka chakula, tunaweka vitabu, sanitary pads, kalamu. Yani msichana akiingia, kuna store ingine ni ya nguo, anatafutiwa nguo, anapewa, akiingizwa skuli, viatu, school bags, nini, kila kitu. Kituo hiki unaona kina msikiti ambayo iko barabarani. Hii ndio barabara ya kwenda Tanzania. Mara nyingi wasafiri wanapita hapa, wanasimama kutumia choo, hata kama si wakati wa swala ama mtu hataki kuswali, kama kusaidia wale wasafiri wanaopita hapa.
Na bila shaka si kazi ambayo inahitaji watu wenye roho nyepesi, na wengi watakuwa wanajiuliza labda kwa siku unatumia shilingi ngapi katika kufanikisha shughuli zote katika eneo hili.
Naweza kukueleza pengine kwa mwezi tunaweza tumia kama milioni 1.5 hivi kwa mwezi mmoja, kwa sababu inategemea sasa kama watoto wetu ambao tumeweka hapa, wakati mwingine kama matibabu yetu hapa haiwatoshelezi hawa wasichana, lazima tuwapeleke Mombasa na tuwapeleke katika hospitali za si za serikali, hospitali za private ambapo pia sisi tunalipia. Kwa hivyo siwezi kukuambia kiwango maalum, na huwa kuna wakati greenhouses zetu zinatoa mazao, huwa expenses huwa zinashuka kidogo.
Naam, sababu kuna watazamaji ambao watakuwa wanasema bila shaka huyu Amir anaweza kuwa ni bilionea sana, kwani fedha hizi zote anatoa wapi, au kuna msaada wote ambao unapewa?
Sasa hii ni kama ni maskini tu, sina pesa, naendesha tu institution hizi kwa zile properties zilikuwa nazo ambazo nimeziweka kama wakfu, yani trust, ndio zinaendesha hapa.
Lakini mimi kimapato sahihi naweza kukwambia kwa hakika kabisa mimi sina pesa. Changamoto kubwa ambayo tuko nayo sahihi ni katika usajili. Serikali mwaka wa 2017 ilisimamisha usajili wa orphanages zote mpya, na serikali pia imefanya hivyo kwa sababu nzuri ya kuzuia orphanages nyingi ambazo zilikuwa zikija, lakini watoto wanadhulumika, watoto wanauzwa, watoto hawaangaliwi vizuri. Lakini sasa kituo kama hiki, kama mlivyoona nyinyi wenyewe mmeshuhudia vile jinsi tunavyoangalia wale watoto na nini, lakini hatuna usajili. Kwa hivyo tunaomba serikali iangalie vituo vyenyewe kama hivi tuweze kusajiliwa, ndio tufanye zaidi na zaidi, kwa sababu tukiwekwa pamoja na makundi ya zile orphanages ambazo zinafanya makosa na sisi kazi nzuri tunafanya, kidogo moyo wetu unarudi chini, unasema kwa nini niendelee kusaidia na mimi sijapewa usajili hapa? Lakini mimi naomba serikali ije iangalie, tukipatiwa usajili tutafanya zaidi na zaidi, na tutapata pengine huenda ikawa tukapata wafadhili zaidi kutusaidia kuongeza hizi institutions ambazo tuko nazo hapa.
Shukran, tunashukuru kwa muda wako na kutupatia nafasi hii ya kutembea katika himaya hii. Na amekuwa ni Amir Swaleh ambaye ni wakili tu na ambaye anajihusisha pakubwa katika kuwasaidia watoto zaidi ya 1000 kutoka katika dini za Kiislamu na vile vile dini za Kristo. Wengi wanapewa hifadhi tu katika eneo hili. Kuna watoto ambao labda huenda hawana wazazi, ni mayatima. Kuna watoto ambao wameweza kulawitiwa, kuna watoto ambao wameweza kubakwa, na huduma zote zinazotolewa katika eneo hili zimekuwa ni huduma za bure, ikiwemo matibabu kwa watoto hawa. Kuna shule ya madrasa na kuna shule ya elimu za kisasa ambazo vile vile imekuwa ikitolewa bure, kumaanisha kuwa huduma zote zimekuwa ni bure kabisa. Na Amiri amekuwa ndio shujaa wetu katika juma hili la leo.
Hello, my name is Washington Akaranga. My sign name is this. Today we are going to learn about sports. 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 Medal. Runners up. Runners up. Competition. Competition.
This is KTN News.